Msimu wa 24-25 kwenye upande wa ligi kuu ya NBC ulikuwa ni msimu mgumu sana, na ugumu huu ulitengenezwa na vitu vingi vingine ambavyo naweza kukiri ya kwamba vilikuwa sio vya kimchezo moja kwa moja, vilikuwa ni vya kiutawala. Na sisi kama viongozi wenu, kama makamu wangu wanavyosema, sisi ni maji yaliyotulia, sisi hatupigi kelele, sisi tunafanya vitendo. Tuliweka jitihada ya kuhakikisha tunapambana na hizo hila za kila namna na kufanikiwa kubeba NBC Premier League katika msimu wa 24-25. Tujikumbushe kitu gani tumepitia katika msimu huu.
Tutulie hapo.
Makambo Chigozie Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepita mali kwa Offen Chikola.
We lost a game, we never lost a match. Never. We have 30 games to play this league. We lost one out of eight, and this is the last one. Tunakubaliana hii mechi ya mwisho tuko sawa? This is the last one. Sawa?
Thamani ya tarehe 25 imeongezeka maradufu.
Sisi tarehe 25 hatutaki tucheze. Sisi tarehe 25 twende tukacheze. Sisi tuachane na ujinga, twende gym, twende tukacheze nini? Tukacheze mechi.
Ushindi uko kwenu, ngoma iko kwenu.
Naona dalili zote kwamba mchezo huo unaweza ukatumika kukabidhi kikombe cha ubingwa.
Turudie. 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 Mwenyekiti, wajumbe wanaomba turudie.
Wajumbe wanatakiwa wapewe.
Haya, tunarudia.
Makambo Chigozie Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepita mali kwa Offen Chikola.
We lost a game, we never lost a match. Never. We have 30 games to play this league. We lost one out of eight, and this is the last one. Tunakubaliana hii mechi ya mwisho tuko sawa? This is the last one. Sawa?
25 imeongezeka maradufu.
Sisi tarehe 25 hatutaki tucheze.
Sisi tarehe 25 sio tutambue. Sisi tuachane na huo ujinga, tupeleke timu twende tukashinde nini? Tukacheze mechi.
Ushindi uko kwenu, ngoma iko kwenu.
Naona dalili zote kwamba mchezo huo utatumika kukabidhi kikombe cha ubingwa.
Wana Simba. Shambulio la Simba
Raha sio raha. Safari hii sio kuhema, safari hii watakohoa damu.
Tunaomba tulipate kombe hilo.
Wajumbe wa mkutano mkuu, naomba tusimame wote sasa. Raha sio raha. Mheshimiwa Rais, kabla hujaendelea, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa mkutano, kabla hujaendelea, naomba dakika yako moja. Kuna watu ni muhimu tuwatambue baada ya hii shughuli kufanyika. Mtu wa kwanza ambaye ni muhimu kuwatambua baada ya kutambulisha hili kombe la ligi kuu ya NBC, wajumbe wa mkutano mkuu mtakubaliana na mimi, baraza letu la wazee la Young Africans lilifanya kazi iliyotukuka kuhakikisha msimamo wa klabu yetu unabakia pale pale. Naomba kwa heshima kubwa baraza la wazee la Young Africans msimame. Piga makofi kwa wazee wetu. Hawa wazee kuna wakati waliitisha press conference pale Jangwani, alafu mmoja akawasha maiki akasema, kiongozi atakayethubutu kupeleka timu uwanjani, mlango wa kutokea ule pale. Sasa nawaibia siri, siku hiyo press inaendelea, viongozi walikuwa wamekaa mahala. President akamuuliza vice, unasemaje? Vice akamwambia hapana, huo mlango mimi sitoki. Vice akamrudishia swali president, wewe unaonaje? Akamwambia watu wametuamini tusimamie maslahi ya taasisi hii, ule mlango hapiti mtu, tutasimamia interest ya klabu mpaka mwisho. Na mwisho ulifika na Young Africans tukawa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa nukta hiyo, naomba sasa nimtambue kaimu afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ASPA Ibrahim Mwayea ambaye amekuja hapa akiwakilisha pia TFF. Kaka yetu Ibrahim, naomba usimame. Huyo ndo CEO mpya wa bodi ya ligi. Mkiwa mnajua hesabu na mmebobea vizuri kwenye mahesabu, mtanielewa kwa nini nimemtambulisha sasa hivi.
Maana yake kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Endelee Mheshimiwa Rais.